Katika jambo ambalo kubwa kabisa linaloogopewa na wengi katika vijana kuhusiana na ndoa, wanaogopea nini vijana? Kwa nini hawaingii? Dhiqu arrizq, wanaogopea uhaba wa riziki, wa qillatul mal, na wanaogopa kuhusiana na uchache wa mali. Jambo hili vijana wengi ndiyo linawapelekea katika uoga wa kuingia katika ndoa. Lakini Allahu jalla fi ula huwa alladhi ja'ala az-ziwaja sababan lirizq, yeye ndiye aliyejalia kwamba ndoa ndiyo sababu ya riziki. Si hivyo tu, walbaraka, na kupata baraka katika maisha, walghina, na utajiri. Tafuta matajiri ambao hawana wake, hali zao zilivyo. Alafu tafuta matajiri wenye wake, angalia mambo yalivyokuwa shwari kabisa. Na kijana ambaye ameajiriwa na kazi, hana mke, pangu pakavu kabisa, hajui kupangilia fedha, lakini siku atakayooa ndiyo mipango itanyoka. Si punde amejenga, si punde amemiliki kipando. Allahu jalla fi ula amejalia baraka ndani ya ndoa. Ndipo Allah ametoa maelekezo ndani ya Qur'ani na Mtume Muhammad akawaambia vijana, ya maashara shabab, enyi vijana acheni kukaa nyuma. Man istataa minkumul baa, yeyote ambaye ana uwezo wa kuingia kwenye ndoa, falyatazawaj, asichelewe akaoe. Walbaa alqudra ala zawaj, baa ni kile kitendo cha kuwa na uwezo tu wa kuingia kwenye ndoa, sio kuendelea. Kuendelea si kazi yako. Riziki qasama Allahu jalla fi ula, tayari ameipanga na ameigawa katika maisha yako yote atakayokuwa na muendelezo. Wewe tafuta asbab ya kuingia tu ndani ya ndoa, alafu uone kama utahangaika katika maisha ya ndoa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.